Samia hakuna wengi bajeti ya mwaka 2023/24. Apongezwa kwa kubariki mikopo vyuo vya kati, waanika walivyokuwa wakiteseka, wananchi waendelea kufunguka. Masuala ya bajeti hayo.
Hii budget ni kama imegusa makundi makubwa matatu. Kuna kundi lililopewa kipaumbele cha juu, lakini kuna kundi lililopewa kipaumbele cha kati, lakini kuna kundi lililo chini.
Ndio.
Na yenyewe sasa ni kuja kwenye vipaumbele vya juu. Imelenga zaidi katika kuwekeza kwenye rasilimali za taifa, lakini kuwawezesha wafanyabiashara wa ndani na nje waweze kuwekeza na kufanya biashara vizuri. Lakini pamoja na yote imeelekeza katika kulipa deni la taifa, deni la ndani na deni la nje. Lakini pamoja na hayo yote ni bajeti yenye mwelekeo wa tunasema uendelevu, bajeti endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya juu. Kwenye mambo ya kati, kwenye mlengo wa kati ni kwamba kila wizara imepewa ni kama vile imefikiriwa, sio kipaumbele, imefikiriwa. Kuna baadhi ya makundi yalishasahaulika, lakini bajeti imeweza kuingiza hata vitu vipya, ikiwepo hata hiyo pia unayozungumza ya kufikiria kuwapa mkopo wanafunzi wa elimu ya kati, kwa sababu hata katika elimu ya juu pia bajeti hii imeweza kugusa, lakini pia imegusa kwenye afya, imegusa kwenye kilimo, imegusa kwenye miundombinu, kwenye nyanja mbalimbali za usafishaji na kadhalika.
Kati. Yeah.
Lakini kwenye kundi la chini, ni kwa nini hata wadau wengine wanazungumza, ni kwenye kundi la chini, tuseme kundi la tatu, ni kundi ambalo walio wengi au wakulima wanaingia.
Ndio.
Kwa hiyo huko imejaribu kugusa kuona namna gani na wenyewe wanaweza kuonja keki ya taifa kidogo katika swala zima la kuona ni namna gani tunaweza kushare pato la taifa kidogo. Kwa hiyo manake hii budget imetengenezwa kwa mtindo fulani kwamba hata fedha iwe na uwezo wa kuwa na mzunguko hata kwa mtu wa kipato cha chini, akifanya biashara, akifanya kazi aweze kupata chochote. Kwa hiyo ni namna jinsi hiyo, lakini kipaumbele kikubwa zaidi ni katika uwekezaji, ni katika kulipa deni la taifa, lakini ni katika kuwekeza juu ya elimu ya juu. Na hii budget ukijaribu kuangalia budget nyingi za Africa Mashariki zinawiana. Angalia budget ya Kenya, angalia budget ya Tanzania, angalia budget ya Uganda, Rwanda, Burundi, sijui juu ya Somalia hii kwa kweli sijafuatilia. Lakini at least kwenye nchi hizi hapa budget yake ni kama ina picha ya pamoja. Yaani budget yake inaitwa budget sago. Yaani ni synoptic. Yaani ina hali fulani ya kuendelea. Wenyewe ukijaribu kuangalia ni kama vile wana falsafa ya pamoja juu ya kulipa madeni nje, juu ya uwekezaji, lakini juu ya uendelezaji wa miradi mikubwa ya taifa. Lakini huku chini nyingine kidogo ndio kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na raia wa kawaida walau na wenyewe waweze kuonja pato la taifa. Lakini hawa chini watapata tu endapo wataweza kuwajibika na kufanya kazi vizuri.
Ndio. Ya, sasa kwa vile ambavyo inatazamwa na vile ambavyo wanatazama pia ACT Wazalendo, na wajaribu kushauri pia kama hii bajeti inaangalia wafanyabiashara, inaangalia wawekezaji, na taifa lina changamoto ya uhaba wa fedha za kigeni.
Ni hivyo. Ndio.
Unaona vizuri hapa kile ambacho kinazungumzwa.
Ndio.
Je, ni kusudio pia kama ilivyosema hivyo tuweze kupata walau fedha za kigeni za kutosha ili tuweze kufidia au magipo ambayo tuko nayo kwa maana ya madeni?
Na labda niongeze kitu, umegusa kitu fulani hapa.
Ndio.
Tanzania sisi tulikuwa tuna mfumo katika hazina na benki kuu kuwekeza kwa maana ya fedha.
Yeah.
Lakini sasa hivi tumeingiza hii bajeti imekuja na kitu kingine kipya, uwekezaji kwenye dhahabu, kwenye rasilimali madini ambayo sasa ni fedha pia.
Ndio.
Kwa hiyo fedha yetu haitakuwa tu inakaa kwa mtindo wa transaction, lakini tutakuwa na fedha kwa maana ya nini, ya fedha kwa maana ya nini, mtazamo wa tunaita icon ya kidhahabu, uwekezaji wa mtindo wa dhahabu, ambapo sasa uwekezaji huo ndio tunasema uwekezaji wa kuingiza fedha ya kigeni. Iwe ni kwa mtindo wa dola, iwe kwa mtindo wa euro na kadhalika. Lakini pia bajeti hii imeonesha Kuhakikisha kwamba inazuia Tanzania tusishuke kifedha, lakini pia tuwe na uwekezaji unaojitosheleza na kuingiza fedha kigeni katika hazina na benki ya BOT, benki kuu. Lakini pia tuwe tuna uwezo wa kukopesheka na jumuiya za kimataifa zinazotoa misaada ya kifedha, kwa mfano IMF, Euro na World Bank.
Kwa msingi huo, lakini ndio. Yeah.
Lakini pia na sisi tuwe na rasilimali ya kuwekeza kwa mtindo wa dhahabu kwenye IMF, kwenye World Bank, lakini kwenye Euro pia. Kwa hiyo ni hivyo. Naam.
Okay, sawa. Anyway, nafikiri tukamilishe swala hilo hivyo.